Mkono wako hivi, sema Mungu nisaidie. Sema tena Mungu nisaidie. Sema tena Mungu nisaidie. Natamani uvuke mwaka kitofauti. Weka alama kwa Mungu. Shika mkono mwenzio, mwambie vuka kuliko miaka yote. Weka alama kwenye ufalme wa Mungu. Sema weka alama kwenye ufalme wa Mungu. Weka alama. Weka alama. Ukigeuka utasema Mungu, 2025 nilikufanyia hiki. Yaani unachoweka alama, usisahau kuomba. Ukipiga tu magoti mwambie Mungu, kumbuka nimeweka alama kwa alama ile, kumbuka maisha yangu. Unaposoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Pili, habari za Ezekiel, sema tena amen. Alipoambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako, kufa utakufa. Biblia inasema aligeukia nini? Aligeukia nini? Tusome. Wewe utageukia nini? Ni kipindi kibaya alikuwa anapita. 20 mstari wa kwanza.
Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa.
Sikiza. Akaugua akawa katika hatari ya kufa. Kwa lugha nyingine, alikuwa kwenye kipindi kigumu. Kuna kipindi watu wa Mungu tunapitia hata kuomba unashindwa. Sema tena amina. Sina kupa ushuhuda huu. Kuna kipindi nilipitaka kipindi kigumu. Mimi kufa kwenye huduma, kufa nimepona zaidi ya mara tano. Kuna moja niliona kabisa, yaani ile kimwili ilikuwa nimeondoka kabisa. Na nakumbuka nikotoka huko sasa, mchungaji wangu akaja, maombi aliyoomba alisema hivi, sio toka pepo. Ah, Mungu kumbuka kazi ya mtumishi wako, kwa mikono yake ameinua watu wangapi? Kwa mikono yake wamefunguliwa watu wangapi? Basi sawasawa na idadi za na kuomba maombi sawasawa na idadi ya watu waliopita kwenye mikono hii na ukamtumia kuweka mikono watu wakafunguka. Kumbuka na umwinue tena. Amen. Nguvu zikarudi tena. Aliomba ndani ya kile nilichokuwa nakifanya. Mimi ukiniambia niombe kipindi hicho, nilikuwa katika hatari ya kufa. Na mtu anaona maono anasema, na watu waliona maono. Wengine wakaenda mpeleka kama mchungaji, tumeona usiku mume wako ameshakufa. Ameshakufa. Wewe unaonaje unauguza kama mtu anakuletea maono ya kwamba amekufa? Amekufa. Mwingine akamwambia usiku wa kuamkia siku fulani hatuvuki. Hatuvuki. Na siku ya ukienda hospitali ndio umezidiwa kamwisho. Yaani umezidiwa kamwisho. Anakumbuka na yule mtu aliyeleta mwanzo. Ehe. Tayari. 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 Wengi hapo tumeuguza. Na wengi tumezika watu wakiwa ungali wako hai. Unapiga simu, halo. Alivyolala mama. Hivi ameanza kutaja watu wasongea kule, anamtaja mzee Mwashitindi. Yeye mjomba aliyekuwa yeye ndo anataja. Sasa basi tusogea sasa, sijui kama jioni itafika. Wauguzi si tupo hapa. Sijui kama jioni. Na yule anapiga simu kwa mwenzake. Ah, mtoto.
Watu na tuvirani. Marehemu ndo anapiga chapa pia. Sasa hebu nipe uji, nipe uji, nipe uji. Sasa leo ndo anajisikia nguvu. Ulishamzika kabisa. Hezekia anapita kipindi kigumu. Sikiliza. Haujapona kwa sababu ulikunywa dawa. Unapona kwa sababu mkono wa Mungu uko juu yako. Sema tena amina. Sema tena amina. Kuna huyu ndugu yetu tunamzika sijui kesho, mbunge aliyekufa Songea. Wao wanasema alikuwa siku anaapishwa kwenye bunge akaanguka, akapoteza fahamu. Anapoapishwa rais ameanguka, anaanguka, apata shida, akaanguka juzi parapanda ikalia moja kwa moja. Sasa wewe watu wenye hela wale wanasema alikuwa na tatizo la moyo. Wale wana madaktari wao. Yaani akisikia ganzi tayari vipimo vimekuja. Yaani kuna watu naishi kwa sababu ya neema ya Mungu. Sema tena amina. Wewe ukisikia tu mguu umeuma sasa, hey, daktari wako ni mazoezi, ruka ruka. Utakasa. Haujanywa panado wala paracetamol. Lakini katatizo kale mwenzio na madaktari wamesogeza sijui nini, wamesogeza nini, ikashindikana. Kumbe neema ya Mungu ndio inatuhifadhi tuwe hai mpaka leo. Naambia watu hata dawa tunazokunywa sisi wanazokunywa wenye hela kuna grade. Yaani kuna grade ya dawa. Mzungu akiwakuta masela huku wale watoto wetu wanavyokunjuka siku ya vumbi, katoto kamepigwa vumbi, kanaonekana meno tu. Sasa mzungu akipaka hivi mafua yanamkatisha. Sasa wanaia ni watu. Ndio maana sio wakitukuta wanatupiga na picha. Ila sasa angalia mijitu ya kule Afrika. Anakuta katoto kamepiga suruali imepasuka. Hapa kamejaa vumbi. Kachezewe vumbi kama anavyochezea mtoto. Utoboi mafua. Mtoto anaweza kuoga vumbi na asiume mafua. Kwa nini? Umewahi jiuliza? Mimi najiulizaga tunapoombea watu. Mtu ana pepo ameanguka, utasikia kitu kimelia pu. Unatarajia tukimwombea hapa, baada ya hapo ataanza kusikia maumivu ya kichwa. Unakuta asikia hata maumivu ya kichwa. Nini kinachomsaidia? Ni mkono wa Mungu. Sema tena amina. Ni mkono wa nani? Jirushe wewe. Jirushe wewe. Sema Mungu nisaidie. Sema tena Mungu nisaidie. Yuko katika hali ya kufa. Endelea hapo chini.
Wala hutopona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani.
Hebu sema akajigeuza. Akaelekeza uso wake ukutani. Sasa kwa Kiswahili kingine inasema alielekeza uso wake kwenye sadaka, alielekeza. Wewe utaelekeza uso wako. Akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani.